Leo nataka ujifunze juu ya umuhimu wa geographical area, geographical location. Eneo lako unaloishi umuhimu wake ni nini? Leo ujumbe wangu ni very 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 deep. It is a revelation. Na ujumbe huu ni kwamba watu hawajui umuhimu wa sehemu wanazoishi, hawajui. Ila mbaya zaidi nimekuja kugundua washirikina wanajua kuyatumia maeneo fulani fulani na watu wa Mungu hawajui kuyatumia. Unaweza kuwa katika muda wako, yes, lakini lazima ujue muda wako unaambatana na location ulioko. Nimewahi kusikia sentensi mbalimbali ambazo ni za kishetani, ambazo mtu anasema ni bora nizaliwe mjusi Marekani kuliko kuzaliwa binadamu Tanzania. Kwa haraka haraka katika lugha za huko duniani mtu anaonekana anaongea, ana hekima sana. Maybe kulingana na ugumu wa maisha ya Kitanzania au kulingana na siasa ambayo inawezekana haipendezwi labda Tanzania kwa maoni yake. Lakini huwezi kutamani kuwa mjusi Marekani na ukasema ni bora kuwa mjusi Marekani kuliko kuwa binadamu Tanzania, kwa mantiki ya kwamba location fulani is the best. Listen to me. Mungu aliyekuamua uzaliwe Tanzania ana maana kamili, na Mungu aliyeamua uishi Tanzania ana maana kamili. Haina maana kwa kuzaliwa Tanzania umelaniwa, lakini toke eneo Tanzania tuna mikoa mbalimbali hapa. Kuna wengine wanaishi kusini, kuna wengine wanaishi kati, kuna wengine wanaishi nyanda za juu, kuna wengine wanaishi kanda ya ziwa. Now, tunapozungumzia eneo fulani, ninapozungumza eneo nazungumza maeneo yafuatayo. Nazungumza location, sizungumzi kwa mantiki ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Hiyo ni topic ya siku nyingine. Hiyo ni location, yes, lakini ni ya siku nyingine. Tunaposema location tunaweza kuwa tunazungumzia kwa habari ya pande za dunia kama mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, pande kuu. Lakini mimi nataka kuzungumzia location kwa maana ya environment yenu ikoje. Sasa nitakuwa nazungumzia mambo ambayo kwa mfano wanaoishi bondeni, what does it, inamaanisha nini kibiblia? Watu wanaoishi kwenye tambalale inamaanisha nini kibiblia? Watu wanaoishi milimani, kwenye vilima vilima inamaanisha nini kibiblia? Wakristo wengi hatujui, ila I want to tell you, washirikina wanajua. Nitakupa mfano. Unakuta washirikina wanajua, unasikia, umeona huo mto? Umeona huo mto? Kuna majini. Unakuta hata Mkristo na mlokole na anaamini hivyo. Kwa hiyo washirikina wanaweza kujua kwamba mahali penye mto, mahali penye ziwa, mahali penye bahari tuweke majini. Lakini unamkuta Mkristo hajui lile bahari kibiblia ina signify nini kwake. Ukikuta bush, ukikuta kichaka, ukikuta hata msitu, ukakuta forest, utasikia umo kuna mizimu, kuna jinamizi. Kwa watu wa dunia wana uwezo wa kukamata maeneo na kuyatumia. Wana uwezo. Ukija kwenye milima, watu wa dunia wana misemo yao juu ya milima. Ukija kwenye maeneo ya madini, wana misemo yao. Lakini unakuta watu wa Kristo hawajui physical geographical area zao zina maana gani kiroho. Listen to me. Huu ni ujumbe muhimu nimetuma, ni a revelational sermon. Ninakupa ujumbe leo ambao ni wa ufunuo. Is a revelation message. Why? Mungu anategemea nini kwa watu walio Kilimanjaro? Kilimanjaro tukiongea kwenye area ina signify mountain. Kama kuna eneo ambalo liko elevated zaidi Afrika, tunajua wote ni Kilimanjaro. Automatically Tanzania ni Kilimanjaro. Kwa nini mko kwenye mlima? Why? Why kuna mlima sehemu ile? Why? Na tusipojua kutumia hii location kujinufaisha kiroho, shetani ataitumia hii location. Kama ambavyo watu wanashindwa kutumia location kwa ajili ya bahari, shetani anaitumia. Utasikia kuna majini, mtu amezama, amechukuliwa na jini. Kuna umuhimu. Hebu nikuonyeshe andiko. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 kuanzia mstari wa 15. Ndipo akawaandikia vijana na maliwali wa majimbo, nao walikuwa ni 232. Kisha baada ya hao akawaandikia watu wote wana wa Israeli wote, nao walikuwa 7,000. Wakatoka wakati wa adhuhuri, lakini Ben-Hadad alikuwa kinywa hata kulewa mabandani, yeye na wale wafalme 32 waliomsaidia. Wakatoka wale vijana wa maliwali na majimbo wakitangulia, na Ben-Hadad akatuma watu, nao wakamwambia, wako watu wametoka katika Samaria. Nisikize kwa makini sana. Akasema kwamba wametoka kwa amani, wakamateni wa hai, au kwamba wametoka kwa vita, wakamateni wa hai. Basi wakatoka mjini hao vijana wa maliwali na majimbo na jeshi nyuma yao, wakapiga kila mmoja mtu wake. Washami wakakimbia na Israeli wakawafuatia. Ben-Hadad mfalme wa Sham akaokoka, amepanda farasi pamoja na wapandao farasi. Mfalme wa Israeli, sikiliza kuanzia mstari wa 21. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, Akawapiga Washami pigo kubwa. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Sham atakuja juu yako. Basi watumwa wake mfalme wa Sham wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndio sababu kutushinda sisi, lakini tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao. Now, before sijaendelea, listen to me. Niangalie. Hii ilikuwa ni vita ya mfalme wa Israeli, alikuwa akipigana na majeshi ya Washami, na majeshi ya Washami yalijikusanya, yalikuwa imejidhatiti haswa kupigana na Israeli. Maandiko yanasema Mungu alikuwa anapigana upande wa Israeli, na alikuwa anapigana akiwapa mbinu za vita kupitia nabii wao. Waliposhindwa wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, lile jeshi lilikuwa kinyume na Israeli, lile jeshi lilikuwa kinyume na watu wa Mungu. Waliposhindwa vita wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, listen to me, hatujashindwa. Wakamwambia nisikilize. Kuna mjumbe mmoja akamwambia mfalme, nisikilize, hawa jamaa hawajatushinda bwana, hawa jamaa miungu yao, actually hawakusema Mungu, walisema miungu kwa sababu walifikiri na Israel nao wanatumia miungu. Wakasema miungu yao ni miungu ya milimani. Why walisema hiki? Kwa sababu wao kwenye akili zao wanajua ndani ya milima huwa wao kuna miungu wanaijua. Kwa hiyo wakamwambia tuwashushe, tuwapeleke tambalale. Tukiwapeleka kwenye tambalale hawataweza kutushinda. Tuendelee kusoma. Wakamshauri mfalume, ufanye neno hili, uwaondoe hao wafalume, kila mtu atoke mahali pake, ukawaweke majemedali mahali pao. Kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililopotea, farasi kwa farasi, gari kwa gari, nasi tutapigana nao katika nchi tambalale, na bila shaka tutawashinda. Akasikiza sauti yao, akafanya kama hivyo. Ai, ai, ai. Wakamwambia mfalme, toa hili jeshi tukapigana nao tambalale, tukipigana mlimani, Mungu wao ni wa milima. Tuendelee kusoma. Basi ikawa mwakani Ben-Hadadi akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afeki ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, akapewa vyakula, wakaenda kupigana nao. Wakatua wana wa Israeli mbele yao kama vikundi viwili vya wana mbuzi, bali Washami wakaijaza nchi. Yaani Washami wamejaza kila kona, wana Israeli ni wachache, alafu wako kwenye tambalale. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima wala si Mungu wa nchi tambalale, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Maana yake nini? Mimi ndimi Bwana wa mlimani, mimi ndiye Bwana wa tambalale, mimi ndimi Bwana kwenye bonde. Mara ulikosema Bwana ni Bwana wa sehemu zote. Wakatua kuelekea muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 wakapangwa vita. Wana wa Israeli wakawapiga miongoni mwa Washami siku moja watu 100,000 waendao kwa miguu. Lakini waliosalia wakakimbia mpaka Afeki mjini, na ukuta ukaanguka juu ya watu 27,000 waliosalia. Ben-Hadadi naye akakimbia akaingia mjini katika chumba cha ndani. Na utaendelea story, hataendelea kwa sana, lakini utagundua hiyo story inaeleza kwamba hawa walisema kwamba Mungu anawapigania watu kwenye mlima tu, nao tuwapeleke kwenye eneo la tambalale. Walipopeleka eneo la tambalale bado wakapigwa. Nini inakuja kwenye akili yako? Hii inakuja kwenye akili yako, nataka nikufundishe kitu kwamba Mungu anakupigania kulingana na eneo uliko. Kuna mbinu za vita ambazo zinapigana kulingana na eneo uliko. Adui shetani anajitahidi kwa namna nyingi kuangalia hawa watu wanaishi wapi na niwapigeje. So kama unaishi eneo la milima, kama unaishi eneo ambao kuna mlima, lazima ujue Mungu anakupiganiaje kule. Hii inaonyesha kwamba mbinu Mungu alizozitumia wakiwa katika vile vilima sio mbinu alizozitumia wakiwa katika tambarare. So you must know your location, you must know your area, you must know your environment. Lazima ujue. Haya mambo tunayapuuza, lakini wachawi hawapuuzi. You see, wao walikuwa na uwezo kusema no, kuna siri iko kwenye ile milima. Baadaye ukagundua kuna siri kwenye mabonde. Hii ninachokuzungumza leo ni kwamba lazima ujue umezaliwa wapi. Ukiwa umezaliwa bondeni, lazima ujue Mungu anapiganaje bondeni. Kama umezaliwa kwenye tambalale au unaishi tambalale, lazima. Mimi huwa siishi kana kwamba huwa siishi holela. I know hata kama ninaenda eneo jingine au naenda nchi nyingine, lazima niangalie geographical condition ya ile eneo, niangalie geographical location ya ile eneo, wako mlimani, wako wapi. Natumia maandiko yanayoendana na walivyo. Apostle, unahubiri kitu gani leo? That's why kuna mtu akitoka mkoa gani akienda mkoa mwingine anakufa kiroho. Why? Mbinu unazotumia Kilimanjaro huwezi kutumia Geita. Mbinu unazotumia kanda ya Ziwa huwezi kutumia nyanda za juu kusini. That's why kuna watu ambao hawezi kutawala eneo. Anaweza kufanya huduma eneo moja na akafanikiwa, ukimpeleka eneo jingine anafeli.
Leo tuna watu wengi ambao akishashamiri eneo huwezi kumbadilisha hata sehemu ukamwambia kahubiri sehemu nyingine, kwa sababu mbinu zake ni za eneo moja. But leo nimekuja kukuambia Mungu wetu ni mwa eneo yote, unatakiwa kujua ni Mungu anapiganaje katika eneo langu. Leo nimekuja specifically kuambia Mungu anapiganaje Kilimanjaro, Mungu anapiganaje pale kwenye mlima. Kwa nini Mungu amewekea mlima? Mnautumiaje mlima? Na msipotumia mlima, mashetani na mapepo yatautumia mlima. I hope I'm speaking to someone here. Why are you in Kilimanjaro? Why? Pasupriina atakabradiado. Why? Kwa nini uko kule? Kwa Mungu ana namna anavyo fight kule. Mungu ana namna anavyo fight. Leo mimi nikitoka ngasema naenda kuhubiri sehemu, lazima niulizie eneo likoje. Kuna mambo mengi ya kuuliza ambayo siyasemi leo, msije kuchanganya kwenye topic. Moja wapo kitu cha kuzungumza ni kwamba mazingira yao yakoje. Siku nyingine nitakufundisha hali ya hewa pia ambayo Mungu anaitumia. Hivi vitu havijaumbwa tu vipo. Unajua hii sehemu ni baridi, huwa kuna baridi sana. Hii sehemu bana kuna joto. Why kuna joto? Kibiblia Biblia inasemaje wakati wa joto? Kibiblia Biblia inasemaje wakati wa baridi, ambapo Biblia nyingine inasema wakati wa hari. Why? Biblia inasema hivyo. You must know. Hata majira yakichange kikaja kiangazi, una fight sawa sana kiangazi. Majira yakichange yakaja kimasika, una fight kimasika. Usitumie mbinu zile zile. Problem ya Wakristo wengi, they don't want to learn. Wakristo wanakalili juzi alivyoomba. Ndio maana utakwenda eneo lile lile, eneo lile lile, ukahubiri watu wakaja 100, ukaenda majira mengine ukahubiri wakaja wawili, ukasema I don't know kwa nini kuja mawili. Ulienda kipindi gani? Ulienda majira gani? Ulitumia silaha zipi kwenye majira hayo? Unataka usitumie hizo hizo kwenye majira mengine? Haviendagi mama kaya hii. Baba Ndegure, haviendagi. Lazima ujue ni mbinu. Kwa hiyo mambo ni muhimu. Kilimanjaro umebarikiwa. Nataka nikuambie kwa nini uko Kilimanjaro. Kwa nini uko kwenye the highest elevation kwenye Afrika? Nataka nikuambie kwa nini uko eneo hilo lililoinuliwa zaidi. Listen to me, leo nitakupa siri chache chache na nitaendelea na somo langu wakati fulani, nitakutangazia mwishoni. Na Mungu atakwambia namna ya kupigana ukiwa mahali pale. Hakuna mchawi, hakuna mshirikina, hakuna msihiri, hakuna mtu yote ambaye anaingilia maisha yako atakayeweza kushinda. Maana Mungu wako ukija mlimani unapigana, ukija kwenye tambaro unapigana. Lazima ujue Mungu anapigania katika eneo lako. Somebody shout, I receive it. Ukienda kitabu cha Isaya, nikurudishe kidogo nyuma kabla sijakusomea andiko. Wakati prophet amekuja Kilimanjaro, alizungumza vitu ambavyo niliviandika na sidhani kama watu wengi mlijua. Kama watu wapo walioandika na wanakumbuka ni wachache. Alisema the revival in Tanzania will not start in another place. The revival will start from the mountain. So prophet alisema if a revival starts here, it will reach every corner of this country. Kama uamsho utaanzia pale, utafika kila kona ya nchi hii. Kuna umuhimu, tusipotumia kilele cha mlima, tusipotumia mlima kiroho, mashetani atautumia. Atautumia. Na leo nimekuja kukuamsha kwamba tunatakiwa tutumie eneo la mlima vizuri sana kushinda vita zetu za kiroho. Now, ukienda kitabu cha Isaya, Isaya 52:7, Isaya 52:7, Mungu alikuwa anajua umuhimu wa milima. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima, miguu yake aletaye habari njema. Neno aletaye maana yake anayeshuka. Sasa mlimani, mtu akiwa mlimani anaenda wapi? Biblia inasema kama mtu amesimama kwa miguu juu ya mlima anaenda. Neno kwenda maana yake nini? Kushuka. Biblia inasema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima, miguu yake aletaye habari njema. Mini kutoka kwenye mlima inatakiwa itoke good news. Ay. Kama Kilimanjaro haitoki good news, pengine msitegemee good news. Hii swala hata viongozi wa nchi wanatakiwa kujua. Hii swala hata wanasiasa wanatakiwa kujua. Wanatakiwa, ukiangalia Tanzania, let me tell you, niongee kisiasa kidogo. Ukiangalia Tanzania hakunaga mpango mzuri wa siasa juu ya Kilimanjaro. Haupo. Tena hata akitokea kiongozi anataka kutoka Kilimanjaro anakandamizwa. Why? Watu hawajui. The spiritual is a devil. Kwa sababu akitoka habari njema mlimani inaenea bondeni. Ndio maana hata mito haianzii sehemu nyingine, inaanzia mlimani. Ndio maana umande hauanzii sehemu nyingine, unaanzia mlimani. I'm talking to somebody right here. So kubali. Ndio maana shetani anakandamiza. Rais asitoke kule. Sio nani asitoke kule. Habari njema haitoki. Leo hata msanii umkuta anatoka Kilimanjaro ni ngumu. Anavuma mwaka tu. Lakini wale wako wa bondeni huko huko Mtwara unakuta wanatamba tu. Lakini umkuta Kilimanjaro siku mbili kapotea. So kuna muhimu wa kujua. Biblia inasema ni mizuri kama nini? Miguu ya wale Habari njema, wasimamao juu ya mlima. Neno kusimama na kuleta maana yake, kusimama ni maana yake ni station. Kwa hiyo station ya habari njema ni mlimani. Neno waletao maana yake wanaposhuka zinatakiwa kuja habari njema. I'm here to prophesy. Something very great is going to happen to ECG Kilimanjaro. From the mountain, we're going to receive good news. From the mountain, we're going to receive power. From the mountain, we're going to receive healing. From the mountain, we're going to receive a deliverance. Somebody shout, I receive it. Kaya basakata. I saw something in the realm of the spirit. Kilimanjaro itakuwa sana. Si kwa sababu tu ni Kilimanjaro, ni kwa sababu habari inatakiwa itoke juu. Naona maongezeko kila mahali. Maongezeko sio tu ya idadi, maongezeko ya kiteknolojia, maongezeko ya kiuchumi, maongezeko kila mahali. Ndoa zitakuwepo za kutosha. Naona watu wakifunguliwa. Somebody shout, I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready. Pila kasaka pramanda hasuko pradia mahade le supra adiama. Rudisha andiko langu. Maandiko yanasema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake iletaye habari njema. Yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema. Yeye autangazaye wokovu, auambie Sayuni, Mungu wako anamiliki. Inatoka wapi? Juu ya milima. Kuna andiko moja ni zuri, ila wahubiri wanalihubiri vibaya. I don't know why. Wakati ni zuri tu. Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame nini? Msaada wangu utatoka wapi? Sasa wanafikiri ile andiko liko against milima wakati inaisifia milima. Kwa nini Biblia haijasema nitaweka macho yangu bondeni? Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Utatoka katika Bwana. Mimi macho yake huyu mtu alikuwa anainua akiwa wapi? Juu ya milima. So juu ya milima ndio kunatoka msaada wa Sayuni. Unatoka msaada wa Bwana. Haukuwekwa hapo kwa bahati mbaya. Mtu mwingine ataanza kuniambia, oh, inatakiwa niwe na mimi niwe mlimani. No, siku nyingine nitakwambia umuhimu wa bondeni. Kila mtu awe sehemu yake anajua kuitumia. Leo siku nyingine nitawaambia watu wa Dar umuhimu wa kuwa kando kando ya bahari. Msipojua kutumia bahari, watu wataitumia kwa majini. Watu mizimu itakuwa inatoka baharini usiku inaniga watu kwa sababu Wakristo hawajui kutumia. Ni pambio tu. Ndio shida ya sisi Wakristo, hatutafuti revelation. Tunaishi kiholela. I'm talking to someone here. Now, andiko langu la mwisho, Isaya 33. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Ni nani huyo? Ni yeye aendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili. Ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akung'utaye mikono yake asipokee rushwa, azibaye masikio yake asisikie habari za damu, afumbaye macho yake asitazame uovu. Huyu ndiye atakayekaa juu, majabali ni ngome yake, atapewa chakula chake, maji yake hayatakoma. Now, kuna version ya Kiingereza utatafutia, utaona Biblia inasema mountain, kwamba huyu mtu aliyepewa sifa zote, Biblia inasema anakaa juu. Kwa lugha ya leo anakaa Kilimanjaro. Biblia inasema Isaiah 33 verse 16, these are the ones who will dwell on the high. The rocks of the mountains will be their fortress. Full supply to them, and they will have water in abundance. They will have money in abundance. They will have earth in abundance. They will have favor in abundance. From where? From the mountains. Kilimanjaro, you are blessed. Kilimanjaro, you are blessed. Na nimeongea shortly just to inspire you. Leo nimekuja kuomba na kukurevive kwamba something great is happening in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wherever you are, stand up, stand up, stand up, stand up. Mashata bahazuprania dos leke plama sonte lebla ada. Naomba weke watu Kilimanjaro kwenye screen full, nataka kuwaona. Yes, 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 yes. May God bless you kwa kunivumilia muda mfupi. Now I want to pray with you. I want to pray with you wherever you are. Shalo samprogusa tarabadia masopra ada. Impa, sema kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuniweka katika mlima. Unayo maana kubwa kuniweka mlimani. Na leo nimeambiwa huku ndio inatoka habari njema, ndio chanzo cha chemichemi. Bwana Yesu, ninaomba habari hii inayotoka mlimani iende hata kwa ndugu zangu wanaoishi kwenye tambarare, wanaoishi kwenye mabonde, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ianzie kwangu hapa mlimani. I pray for revival in the name of Jesus.
Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Shatabazayados.
Jike pradelevanga rode supredelebadi dosa remradia dosa. Somebody pray, somebody pray. Repe sopra delevande de bosque pradia dosa. Eleve sopra delebadi dosa. Uamsho utaanzia Kilimanjaro. Uamsho utaanzia mlimani. In the name of Jesus. God of our Father Major One. Neno lako limetamka. Uamsho utaanzia mlimani. In the name of Jesus. Mareka sopa. Ndababa sopa. Revede ya suba. Lamine ya kuta. Elevede delemine ya kasarabia. Elevele kese praida. Se predele vagare bosa. Elevese predele badiadosa. Indevele kese pradila. Erese teleba. Ereveke praida.
Yes, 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 yes. Jesus' mighty name. Jumapili iliyopita hapa Dar es Salaam nilikuwa naongoza maombi ya kukemea ajali. Nilikuwa naongoza maombi ya kukemea ajali. Na hii imekuwepo wiki nzima. I don't know what's happening in the spirit, but I want to tell you, hata kama ishakutokea ajali kwenu isikupate wewe kwa jina la Yesu. Nazungumza hapa si na mtu wa Kilimanjaro, nazungumza wote. Message ilikuwa ni ya Kilimanjaro, nimemaliza. Now maombi haya ni ya kila mtu. Naomba kuona kila mtu kwenye Zoom right now. Weka video yako popote uliko. I want to pray for you. Na dakika chache za kuomba na wewe. Karibu namaliza. I want to pray for you. Hii sio sasa Kilimanjaro. That message was specifically for Kilimanjaro people, people from the mountain. But this prayer is for everyone. This prayer is for everyone. Are you ready for prayer? Yes, sema kwa jina la Yesu kila mtu. Roho ya ajali kwenye familia, ajali ya magari, ndege, ajali ya miguu, ajali ya moto, kwa jina la Yesu Kristo nakataa kwenye familia yangu. Pray, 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 pray. Somebody pray, somebody pray.
Araso predele badia dosa. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Hii roho ya ajali haitanipata mimi na uzao wangu, haitanipata mimi na familia yangu, haitaipata wanaisi, haitawapata wana ECG kokote walipo, iwe ni Geita, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Mwanza, iwe ni Bukoba, iwe ni Mererani, iwe ni Arusha, haitawapata, iwe ni Mtwara, kokote waliko. Roho hii ya ajali iliyopangwa haitakuwa. Tunaifunga kwa jina la Yesu Kristo, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Haya malango ya ajali, haya malango ya mauti, haya malango ya ajali tunayasimamisha, tunayasimamisha, hayatakuwa kwa jina la Yesu Kristo. God of our Father Major One, we raise our voice and pray, Father, in the name of Jesus. Kwenye huu mwezi wa 9, mpango uliokusudiwa hautakuwa. Kusudio lolote lililoelekezwa, mishale ya aina yoyote, alama za aina yoyote za ajali zilizokusudiwa, tunakataa, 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 tunakataa. Ajali tairi kupasuka haitakuwa. Ajali kuingia mtoni haitakuwa. Ajali magari kugongana hayatakuwa. Tunakataa in the name of Jesus. Tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mazekekeketa rebebe maya baba remosa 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 rekoya repia dosa parandia daoya rikarore deleba revesco praida la mandosa.
In Jesus name. Wow, wow. Popote uliko, uko Kilimanjaro, uko kwenye Zoom, pigie Yesu makofi mahali uliko, mwambie Bwana umeniona, mwambie Bwana umeniona, mwambie Bwana umeniona. God, you have seen me. In the mighty name of Jesus, we never be the same. Right from the top of the mountain, I'm receiving my miracle. In the mighty name of Jesus. Masuprokia kata. Lesa talaba antaladia no simpraida. Parina antaka soko pradia. Farania no senteke pradia zovo. Shelikasa antaka. Pira diado. In Jesus' mighty name. Somebody shout amen. Thank you so much.